We Mudi, we. Inna lillahi wa inna ilaihi. Unafanya nini?
Mzee, sinataka nigonge msosi yo.
Unagonga msosi vipi? Jana usiku tumefanyaje? Tumenuizana hapa. Na waitu swaumu ghadi anadai, maana yake nini? Maana yake leo tunaamka tunafunga. Wewe kwa nini unakula?
Lakini mzee, mmekosea wenyewe. Jana usiku mmekula daku peke yenu saa 8 za usiku, mmeshindwa hata kuniamsha. Sasa leo mimi nifunge nafunga vipi sasa?
Wewe wacha ujinga. Chungu mosi Ramadhani sio lazima ule daku. Tena we mtoto wa kiume kaza. We Habiba, we. We Habiba. Hebu njoo haraka. Wewe, we. Hebu mnyang'anye huyo. Nenda kawape kuku. Tena nikwambie kitu kimoja. Ukitoka hapa wewe ni kanzu na swala la kaa zote tano msikitini. Unataka kunitia aibu bwana? Mie mtu mkubwa, jina langu linavuma hapa. Wewe unataka kunizalilisha mimi? We Habiba we! We Habiba! Na wewe mbona unachelewa? Hauna kula huko.
Nisikilize kakaangu, mimi mwenyewe sijafunga. Kwa hiyo kile chakula kile hata sijawapa kuku. Nimekichukua nimekificha kule chini ya uvungu wa kitanda chumbani kwako.
Ah.
Kwa hiyo hapo sasa wewe nenda hivi. Ukiona majira ya msikitini yale, wewe rudi.
Wa sisteri, umeficha kweli au unaleta miausho?
Yaani fresh kabisa, nahakikisha mtu yote akioni.
Oa, ujue kichangu, ujue una kitu sana ujue blood, ndio maana mimi nakukubali. Oa, sema nini? Baridi. Au kama vipi nikakigongea sasa hivi?
Hasa sasa hivi mzee yupo.
Ah, ataniona usi. Baridi. Sema poa kichangu, sema nini? Mimi nitamvizia. Mimi najua hizo njia anazopita mimi mwenyewe ndo maskani zangu. Au sio bana? Nitamlia lada dakika mwisho mimi nitageuka. Au kama vipi nitaangalia mida mida saa 7 saa ngapi saa hizi mimi nachoma.
Sawa.
Siwaze mwanangu.
Poa.
Dua nene kichangu, umetisha usiku. Hizo saluti.
Poa basi usichelewe.
Baridi.
Batuli mwanangu,
Be shangazi.
hivi umekubali kabisa kuolewa ndoa ya uji?
Ninavyokuambia hapa nina amani kabisa kwenye ndoa yangu. Wewe unaelewa shangazi nilivyohangaika mwenzangu. Kila nikikaa nitaolewa kesho, nitaolewa kesho. Sasa bahati kama hii imekuja mimi nifanyeje? Aka, nimeipokea mie.
Sawa, mimi tu nilitaka nijiridhishe kama wewe hiyo ndoa umeikubali. Najua mwanangu, hayo matala umeyaingia, matala ulioyaingia, matala na changamoto, matala yanahitaji uvumilivu mwanangu. Unatuona sisi mpaka leo kwenye ndoa tumepitia changamoto nyingi. Matala hasa nyinyi wanawake wadogo nyinyi, kwa sababu umemkuta mwenzio leo, sio unapomkuta mwenzio ukajifanye wewe ndo umefika kwa mume, isiwe hivyo, kwa sababu hayo matala hujui mwenzio ametoka naye mbali, wamekitafuta nini hukijui, walianzaje hupajui. Wewe mwanangu, kama bahati tu kukuangukia, kama ulivyosema mwenyewe, umesota miaka mingi, umehangaika siku nyingi, unaitafuta ndoa, leo umebahatika mwanangu, umeipata ndoa. Ila ndoa umeingia kwenye matala, hayo matala basi ndo nayataka mimi uende ukakae nayo vizuri, sio uhangaike tena sijui nini, nisikie kesi hapa. Leo umeongea mwenyewe, nimeyapenda mwenyewe, nimeridhika na nakuona na furaha zote.
Yaani kuhusu hilo shangazi hata usijali. Alafu uzuri zaidi mimi nina kwangu na huyo mke ana kwake. Ila atakavyokuja ndo nitakavyompokea. Lakini akiwa mpole aka, mimi sina shida. Kikubwa niko kwa mume wangu, na cha zaidi shangazi, kila mtu acheze nafasi yake, si ndio?
Wewe unanijua bwana, umenifunza vizuri tena umenifunza vyema mwanao, kose na shida. Sitorudishwa nyumbani mie, hutoletewa kesi, hutopata changamoto yoyote.
Hapo sasa ndo ninapokukubali wewe.
Wewe unanijua shangazi, unakumbuka ulivyokuwa unanichapa jikoni? Pika, uliza sasa hivi ninavyompikia mume wangu. We, nampikia, nataka nimchanganye mpaka hapa sau kwake.
Haki ya Mungu.
Na unakumbuka kipindi na leo uliniambiaje? Mwanangu, mumeo, chukua kile kimtandio, kiloweshe maji, kivae, alafu jitikise. Sasa mimi najitikisa mara tatu.
Una kumbukumbu wewe.
Ndo nini? Harusi imefanyika kwenu hata kunialika?
Harusi?
Ndiyo. Ina maana wewe hauna habari? Au ndo hivyo tu umetaka kuninyima huo ubwabwa shoga yangu? Hata kunialika kweli jamani?
Unanichanganya unajua Haitham. Mimi sijui chochote.
Ina maana wewe hujui kama babako ameoa mke wa pili?
Baba yangu mimi?
Ndiyo.
Ah, Haitham wewe. Hebu acha masiala yako bwana. We naye ukui tu.
Ni kweli kabisa ninachokiongelea ni kweli na nina uhakika. Na habari hapa mtaani watu wote wanazo. Nashangaa wewe unasema hujui. Hivi ni kweli shoga yangu au ndio hutaki tu kuniambia?
Yaani ninavyokuambia Haitham, mimi sielewi kitu chochote. Yaani hapa wewe ndo unanifungua masikio.
Kweli kabisa namaanisha na nina uhakika na hichi ninachokisema. Na ameoa Ramadhani hii hii.
Haya, na huyo aliyemuoa ni nani?
Shoga yangu. Tuishie hapo hapo. Mimi sitaki kuja kuitwa mbea. Kama habari huna basi tuishie hapo kwa leo. Tuongelee tu mengine.
Haitham shoga yangu. Wewe ni shoga yangu wa damu unajua, na ni wa muda mrefu pia. Kwa hiyo naona mpaka umejua hizi taarifa na huyo mwanamke nadhani unamjua. Naomba uniambie.
Kweli shoga yangu, mimi na wewe ni marafiki tena wa muda mrefu sana. Ila kwa hili sitaki kuja kwa mbea shoga yangu. Hizi habari nzito na hutaki kuzisikia kutoka kwangu. Kama taarifa huna utazipata tu.
Shabani. Shabani.
Ndugu yangu Ibra.
Uko wapi kwani? Upo ndani au upo nje? Unafanya nini muda huu?
Nakuja ndugu yangu, na kitu namalizia.
Okay basi sawa, chapu basi tuwai.
Nakuja.
Shabani.
Nakuja kaka.
Ah, muda ndugu yangu, zingatia muda bwana.
Ah, ndugu yangu. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Vipi?
Ah, mbadilika ndugu yangu.
Si unajua ndugu yangu, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, huu lazima nibadilike.
Kweli mwezi umekuja na neema hadi ndugu yangu umekuja kiaina hii.
Si unajua ndugu yangu, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani nimebadilika. Inatakiwa tusali sana, kumomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa kila jambo. Atusamee kwa madhambi yetu tuliyofanya. Na pia tukisha kuongea toka jana mimi na wewe. Mbona bado hujajiandaa?
Ah. Mwanangu sijajua kabisa kama ulikuwa na usiriasi kiasi hichi.
Okay, basi sawa, jiandae muda huu tuwahi tukafanye ibada.
Sahihi.
Acha bana. Mbona macho yako mekundu ndugu yangu? Umeacha kuvuta bangi kweli wewe?
Ah. Hamna ndugu yangu. Jana nilichelewa kula daku. Unajua jana daku umekula muda mbovu.
Ndio maana macho mekundu hivi.
Basi sawa, kajiandae, hatuna muda kupoteza maana muda huu wa kuwahi.
Da, kweli ndugu yangu. Usiwaze mwanangu, tunaondoka tu sasa hivi tu. Dakika mbili tu au.
Chapu muda huu.
Da, kweli. Sasa mwanangu, umenyosha wapi hiyo kanzu yako? Eh, kanzu yako umenyosha wapi? Hata hujaniambia ndugu yangu kanyoshea.
Unaongea sana Shabani, muda kwanza kufanya ibada ndugu yangu, au mambo mengine tutaongea tu.
Wewe balia wapi?
Natoka masjidi kicha wangu.
Unaenda kuswali au?
Ah, mbona pale kuna tia uzu kicha wangu?
Nisikilize Shabani. Usichukulie poa ujue shibiduki changu. Ama mambo ya kimungu ujue, mambo ya imani ujue, usitanie msagodi. Wewe umejiandaa kubadilika kweli kichangu au kwa sababu mwezi wa Ramadhani?
Ndio maana yake mwanangu.
Nisikilize balia. Ama mambo ya kubadilika unatakiwa ujiandae. Kama hujajiandaa mwanangu, unafanya kazi bure, sasa unapata dhambi. Mimi nakuelekeza kichangu. Uwe na dini wapi na wapi, uwe na imani wapi na wapi, bali ya ghetto. Uwe na msikiti wapi na wapi. Wewe umeshawishiwa nini mwanangu?
Sema ujue nini, usimalize maneno. Sema amekuja na mtoto Ibra ujue pale masjidi. Kanipitia mtaani ujue mwanangu.
Mimi nilijua umeshawishiwa. Wewe mtoto Ibra ndo anakushawishi wewe kichangu, unaenda masjidi kichangu. Acha mambo yako, acha habari hizo. Tondoke hivi.
Temeza kwanza hiyo chiga eh. Bora chukulia poa kicha wangu.
Kula chiga tuzetu.
Kwani kwa wikili mwenyewe.
Wewe kili tondoke.
Mama.
We vipi?
Yaani mama hata sijui naanzia wapi. Yaani hata sura yangu hata sijui naiweka wapi. Yaani hata sijui naangaliaje mimi mwana kijiji mamangu.
Unaiweka wapi kivipi sasa? Unajua mimi nataka nioshe vyombo? Hebu niache kwanza, kama hutaki kusema hebu niache mimi nifanye shughuli zangu.
Yaani nimetoka zangu huko juu kwa shoga yangu. Nakutana naye ndo ananiambia, "Wewe Habiba, kwani kuna sherehe hauniambii?" Namuuliza sherehe gani? Wewe ndo mtoto shughuli, shughuli shughuli, eh? Na sare vijana vimekatwa. Wewe unashindwa kujua wakati babako kaoa.
Unasemaje Habiba? Babako kaoa?
Ndio.
Babako kaoa? Mume wangu ameoa?
Ndio.
Ameoa lini?
Yaani ninavyokuambia, kaoa mwezi huu huu wa Ramadhani.
Mwezi huu wa Ramadhani babako anaenda kuoa kweli? Mume mbona anataka kunipatisha mimi dhambi? Niache kusali kumwomba Mungu kwa mambo mengine, nianze kukaa tena kuomba mabaya kweli? Babako sasa ameoa kwa ndoa gani? Kafumaniwa, mwajala au ni kitu gani? Mwanzo nimechoka jamani, mwanaume yani hapana kwa kweli. Aliyemuoa wewe ni nani?
Yaani mama hapa hata sielewi. Kwa sababu hata rafiki yangu nilipomuuliza kashindwa kuniambia. Kwa mimi hapa hata sielewi.
Mimi nimechoka mwenzenu, nachoka mimi mwenzenu. Kaoa maana hata hivyo mwenyewe mimi hata mwakosha tena sina. Kaoa.